Mark Namaswa, KTN News.
Na mtazamaji, kwingineko, hoja ya marekebisho ya katiba ya uchaguzi mkuu mwaka 2022 inazidi kushika kasi. Seneta wa Baringo Gideon Moi na baadhi ya viongozi kutoka magharibi mwa Kenya wakisema kuwa ni muhimu kufanya hivyo. Mazungumzo yao yanajiri wakati kuna kundi la Punguza Mzigo likiongozwa na Daktari Ekuru Aukot na jingine la Kamati Patanifu ya Kitaifa likishabikiwa na Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga. Willy Lusige anaarifu.
Mabadiliko ya kikatiba kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 yameendelea kuvaliwa njuga na viongozi mbalimbali. Viongozi wakisisitiza kuwa ni sharti kuwe na katiba jumuishi ya maslahi ya jamii pana ya Wakenya.
We want to support a referendum, and more so if the changes or the amendment to the constitution is going to put devolution at the center of the next government.
Seneta wa Baringo Gideon Kipsielei Moi akisisitiza umuhimu wa mageuzi yatakayomfaa mwananchi wa kawaida ikiwemo kuheshimu salamu za kheri.
Tunaunga mambo ya handshake, tunaunga mambo ya inclusivity, tunataka Kenya ikae kitu kimoja, tunataka tuweke maisha ya watu wetu mbele, maendeleo mbele. Siasa itakuja wakati wao. Wamesema mambo ya 2022, 2022 ni neema ya Mwenyezi Mungu. So kwa sasa tutumikie mahitaji ya wananchi. Ikifika hiyo kiwango, basi tutakanyanga hapa na gavana na wengine na tunene vizuri na tuuze sera zetu, lakini kwa sasa tutumikie wananchi tukufu.
Baadhi ya wasemaji wakidai serikali imeshindwa kudhibiti bidhaa zinazoingizwa kutoka mataifa ya nje ambazo zina madhara ya kiafya.
Wale matapeli ambao wako kwa serikali wakiamka asubuhi ni kutafuta pesa kwa kucheza na kamari ya afya ya Wakenya. So what we are saying is that the problem that we have in this country is not that we don't have laws, but we have cartels who have infiltrated every sector of government.
Walizungumza katika maziko ya Edgar Simiyu, mwanawe Daktari Silas Simiyu aliyekuwa meneja msimamizi na mwasisi wa kampuni ya kuzalisha umeme kutumia mvuke Geothermal Development Company kwa miaka mingi. Viongozi wameendelea kutoa msukumo kuhusiana na mabadiliko ya kikatiba, lakini wametaka mapendekezo yaliyotolewa kufanyiwa tathmini ya kina. Willy Lusige, KTN News.